Fullshangwe TV, habari zaidi.
Leo ni siku muhimu kwa Equity Bank Tanzania na grupu nzima ya Equity Afrika. Kinachofanyika leo ni siku muhimu kwa sababu tunazindua logo, nembo mpya ya Equity. Na hii nembo ya Equity ina umuhimu wake kwamba kikubwa ni kwamba katika paa moja lililopo katika nembo yetu mpya ya Equity, kwamba mteja au mtu yeyote ambaye anataka kupata huduma za Equity atazipata katika paa moja. Huduma za kibenki na zile huduma nyingine ambazo zinahitajika. Kwa mfano, kuna huduma katika upande wa uwekezaji, kuna huduma insurance kama ilivyoulizwa hapa, na huduma nyingine zote mbalimbali ambazo ni muhimu kwa mteja wetu na mteja yeyote ambaye anataka kuzipata. Kwa hiyo leo tunazindua hii logo, inaonesha mwelekeo mpya tunaoenda. Kwa hiyo cha muhimu sio tu logo, kubadilisha logo na ile nembo yetu ilivyoonekana pale, lakini inaendana na mkakati mzima wa kuongeza huduma zetu kwa wateja. Kwa hiyo tunaongeza ufanisi na vile vile tunazingatia zaidi katika upande wa innovation, katika upande wa digitali, kuhakikisha kwamba mteja anaweza akazipata hizi huduma kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi, na kama vijana wanavyoenda sasa hivi katika innovation, ili tuweze kwenda nao kwa kasi hiyo.
Katika kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa riba ambazo ziko chini kidogo. Kwanza, Benki Kuu wameweza kutupunguzia, kuna kitu kinaitwa statutory minimum reserve. Huko nyuma ilikuwa ni 10% ya deposits unazozikusanya unaziweka Benki Kuu bila kupata interest yoyote. Sasa hivi angalau wameishusha na iko kwenye 7%, Zakari kama sikosei, 6, wameshusha mpaka 6. Kwa hiyo hiyo imetusaidia kupunguza zile cost of funding. La pili ni kwamba mazingira yameimprove kama alivyosema profesa kwamba sasa hivi tuna Credit Reference Bureau ambayo inasaidia katika kupata historia ya mteja. Kama mteja amefanya vibaya huko nyuma, tukiingia kwenye Credit Reference Bureau tutaona. Unaona, kwa hiyo ile inasaidia mteja ambaye anafanya vizuri kwenye Credit Reference Bureau, unakuta inatoa taarifa yake kwamba huyu ni low risk, ina maana sisi tunaweza kuafford kumpa interest ambao ni ndogo. Kwa hiyo tumekuwa tukipunguza riba zetu, na hata I think wateja wanaweza waka witness hiki kitu, haswa kwa wafanyakazi tumepunguza riba sana, kwa wafanyabiashara wa ngazi tofauti tofauti tumekuwa tukipunguza riba. Kwa hiyo pia tunawakaribisha tena na tena na tena wateja waje Equity, watapata riba ambazo ni nzuri, kwa sababu sisi tunachoangalia mwisho wa siku ni ile affordability, kwamba tusimuumize sana mteja, mteja aweze kufanya biashara kwa hela tunayompatia aweze kutengeneza faida na kulipa mkopo wetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari.